Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa leo tumekuandalia habari nyingi sana kwenye uwanja wa vita. Huwa tunatoa habari duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado machafuko yanaendelea ya vita. Tutakujuza mambo yanayopitikana pale Goma ya Bukavu, pamoja na Kamanyola, Uvira, Baraka, Fizi, Minembwe, maeneo yote ambapo kunapopatikana machafuko katika channel ya Muteba TV. Wale ambao wako Marekani ni asubuhi, na wale ambao tayari wako Afrika wengi wao wako jioni au mchana kabisa wa saa 8 hivi za mchana kwenda saa 9. Karibu sana kwenye habari zetu. Kama ni mara ya kwanza, subscribe, like, comment ili uwe unazidi kupata habari zetu kwa uhakika zaidi. Tunaanza na habari zetu pale Goma. Maiti imetanda kila kona, huku watu wengi sana wakilalamika maiti imetoka wapi? M23 wameweza kuua watu 57 waliokataa kujiunga na chama hicho cha wahasi wa M23 baada ya M23 kushika watu wengi sana pale Goma na kusema kwamba waingie kwenye jeshi lao la M23, huku vijana wengine wakasema sisi hatuwezi kuingia kwenye chama hicho kwa sababu sisi ni wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunagombania uhuru wetu au amani yetu. Basi wameweza kupigwa masasi vijana zaidi ya 57, huku wengine wakitarajiwa kuchinjwa au kupigwa tena masasi siku ya leo. Yaani M23 wanaua vibaya sana pale Goma, raia wanakufa kwa wingi, kila mtu anakuwa ana amani kabisa kwenye mji wa Goma, huku wote wanaokataa kufanya usafi wanapigwa fimbo kama vile mbuzi, na wengi wao wanakufa kupitia fimbo tu. Sasa hiyo ndo hali ambayo inayopitikana pale Goma. Hali ni mbaya sana huku maeneo mengine ya kupanda kabisa kwenda Butembo, mapambano yakiwa yanaripotiwa kati ya jeshi la FARDC na wazalendo wakiwa wanapambana na M23, huku mapambano yakiwa makali sana, mabomu makubwa madogo yakiwa yanasikika kwenye uwanja wa vita, masasi makubwa madogo yakiwa yanasikika kwenye uwanja wa vita. Lakini tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Endelea kufuatilia channel ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto hapa kwenye meza yetu ya habari. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Vijana wengi wameshindwa nafasi ya kukimbia pale Goma kwa sababu ukienda Sake kumefungwa, ukienda Minova kumefungwa, hakuna njia ya kwenda. Burundi kuna mipaka no, Rwanda pale kuna mipaka kuingia Gisenyi, hakuna nafasi ya kwenda. Watu wamebanwa maeneo yale ya Goma, wanaomba msaada kabisa kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali wanasikia waweze kufanya nguvu zote ili wagomboe miji hiyo ya Goma, kwa sababu ikizidi kubaki mikononi mwa M23 watu wengi watakufa na watu wengi watapata matatizo pale Goma. Tunateremka na habari yetu pale Minova ambapo watu pia wako katikati ya habari mbaya au katikati ya taarifa ambazo sio nzuri na ambazo hazipendezi. Watu ambao wako Minova wao nao wako wamebanwa hivyo, hakuna kwenda Bukavu, hakuna kwenda Uvira na hakuna kwenda Goma. Maeneo yale yote hakuna kutembea ile barabara. Kwa hiyo kila kijiji ambacho kimekamatwa na M23 hakina uhuru kabisa. Watu wa Minova pia wanaweza kulalamika, maisha yao yanaharibika sana kwa sababu hawana vitu vya msingi ikiwemo hata biashara, kwa sababu hata Goma hakuna biashara na hakuna pesa zinazozunguka. Sasa watu wote wa barabara kuanzia Minova kuja Bukavu wanahangaika sana na njaa maeneo yale, vitu vya msingi, watu wanatafuta sukari, wanatafuta vitu mbalimbali, samani, wanatafuta vitu mbalimbali sana ambavyo vinavyoendesha maisha ya kibinadamu havipo, havipatikani, pesa haziko, pesa zinaisha maeneo yale. Kwa hiyo ni kwamba watu wa maeneo yale yote wanapata taabu au matatizo mengi sana. Karibu endelea kufuatilia channel ya Muteba TV, tutazidi kukujuza habari nyingi sana ambazo tumekusanya katika siku ya leo hapa kwenye meza yetu ya duara. Vyombo vyetu vya habari au vyanzo vyetu vyote vya habari vinavyopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vinavyopatikana Marekani, vyombo vyetu vya habari vinatawala, vipo maeneo mengi sana. Kwa hiyo na taarifa nyingi tu tunazidi kupandishia wale ambao wanaoishi Marekani wanapandisha taarifa, wale ambao wako pia Afrika taarifa wanapandisha, Channel ya Muteba TV ipo vizuri ili ikupe habari kabisa. Watu wetu ambao wanaopatikana pale Bukavu pia wameweza kutupa habari ambayo inasikitisha sana, huku wanajeshi wa serikali pamoja na polisi ambao wamepatikana maeneo yale wameweza kwenda, hasa polisi kabisa, wameweza kufanya kikao kikubwa sana na M23, na aliyewafanyisha kikao hiki ni General Byamungu. Ameweza kufanya kikao hiki siku ya jana pamoja na polisi wote wanaopatikana Bukavu. Ameweza kuwakusanya mapolisi wote na viongozi na wa kawaida, wanawake kwa wanaume pale nchini Kongo, pale Bukavu, na kuweza kuwafanyisha meeting au kikao kikubwa sana ambacho wanaweza kaita ni parade. Ameweza kuwapa maneno mengi sana ya kukejeli serikali jinsi walivyo pale, hawana mishahara, hawana chochote, na yeye anapaswa au wao wanapaswa kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo hao mapolisi wameweza kuhamishwa kutoka pale kwenye mji wa Bukavu, wengi wao kupelekwa kwenye mji wa Goma ili waende, wanasema kwamba waende kuoshwa vichwa au kufunzwa mafunzo zaidi ili waweze kurudi. Lakini siri imeweza kugundulika ya kwamba au mapolisi wote M23 au Jenerali Byamungu ambaye anasimamia amevuma sana kwenye mkoa huo wa Bukavu, ameweza au mapolisi wote tumepata taarifa zetu kwamba wamepelekwa huko ni kwenda kugeuzwa kuwa jeshi, sio wao polisi. Hawana haja na polisi kwa sababu polisi wapo wengi pale, hawana kitu wanachofanya, hawahitaji polisi kabisa, wao wanahitaji askari. Kwa hiyo wanapelekwa vile ni kwenda kugeuzwa tu, wachukue nguo za jeshi na wafunzwe kijeshi hasa hasa, ili waweze kurudi kwenye uwanja wa vita, wasonge mbele na mapambano dhidi ya serikali. Lakini pia hapo hapo tena Bukavu, hali ya wasiwasi inazidi kutanda, huku pesa na zenyewe zinazidi kupungua, kwa sababu tangu alikamata mji wa Goma kwa sasa ni mwezi mzima, lakini shughuli zote za kupanda na kushuka hakuna, na pesa na zenyewe zinazidi kuisha. Lakini tunashuhudia pia wana Bukavu wakiwa na rekodi vitu mbalimbali, wakiwa wanasema, na hapo pia vita, fimbo zinapigwa sana, lakini vijana ambao wanakwenda kinyume kabisa na hawa M23 wanapigwa fimbo na wengine kuuawa. Mapambano sana yanayoendelea kati ya jeshi la serikali pamoja na hawa M23 kwenye uwanja wa vita. Karibu tutakujuza kile ambacho kinachoendelea. M23 wameonekana kwamba hawajakuwa na nguvu kubwa sana, huku wazalendo wakiwa wanazidi kujiongeza kuja maeneo mengi zaidi na kuyatawala, kupiga na kuchukua vijiji, kwa sababu M23 wanaonekana hawana nguvu. Lakini habari nyingi sana zinazovuma kwenye mitandao ya kwamba je, Uvira iko mikononi mwa M23? Watu wengi sana wameweza kutangaza habari hizi, sababu mimi jana, mtanisamee sana, jana jioni sikuweza kupandisha taarifa ya sababu ya mambo mengine ambayo yaliweza kuingiliana, ikabidi tuje tupandishe tu asubuhi hii ya leo kwa wale ambao wako Marekani na nchi zote za Ulaya. Na hapa ikaja kuonekana kwamba Uvira imekamatwa na M23. Habari hizo zimeweza kutambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ya kwamba Uvira iko mikononi mwa FARDC pamoja na wazalendo. Uvira haijaanguka hata kidogo, wala M23 hawajakanyaga kwenye tarafa hilo la Uvira. Yaani popote pale mwana Uvira anayepatikana hakuja kuwa M23. M23 wangali huko wanatamba tamba huko huko Mabukavu na maeneo mengi mengi ya Kamanyola huko, wangali kwenye tarafa lingine, hawajaingia kwenye tarafa la Uvira. Lakini tunapoendelea na habari zetu katika asubuhi ya leo, kwa wale ambao ni asubuhi na mchana, kwa wale ambao ni mchana, ni kwamba Uvira sasa hivi hali yote inazidi kuwa salama, activity, maendeleo yanaanza upya, watu wanafungua maduka zao, bajaji kutembea, pikipiki kuonekana barabarani, watu wanaanza kupanda na kushuka, huku ulinzi mkali sana kupitia FARDC ambao wanashirikiana na wazalendo maeneo yote ya tarafa la Uvira. Watu ambao wanasambaza habari kwamba Uvira imeanguka, huo ni uongo kabisa, wala M23 hawajakanyaga au hawajasimama hata kwenye udongo wa tarafa la Uvira ambao ni mji wa pili kwa ukubwa kule kuanzia Bukavu Alafu ni ule ndo mji ambao ndo mji kabisa ambao unaendelea kabisa kwa kasi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale Uvira. Masasi imeweza kusikika kabisa maeneo ya Uvira, na wale ambao waporaji ndio wanaoendelea na mashambulizi hayo. Walikuwa wanapora duka za watu, wananyang'anya vijana vitu mbalimbali, simu nini. Kwa hiyo hizo ndo shida ambazo ndo vurugu, lakini serikali pamoja na wazalendo wanazidi kuweka usalama mwingi sana maeneo yale. Tuliwatangazia kwamba vita ambayo itakayoanza kupambana ni vita mbaya ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaandaa ili kupambana na M23. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kubaki kimya kwa muda mrefu sana, hajazungumza. Kumbe alivyobaki kimya ni mambo mazuri sana yatakayokuja kutokea baadaye. Maanake mashambulizo yataanza pande zote ambazo M23 wapo. Mashambulizi yanaweza yakaanzia upande wa Bukavu, mashambulizi yataanza kule Sake, yaani ngambo zote mikoa mwanzo mashambulizi yataanza kuingia. Kwa hiyo watafanya vikosi vya ushambulizi ambavyo watashambulia M23 na kuachia miji yote. Tunavyoendelea na habari zetu, endelea kusubscribe, like, comment kwenye channel ya Muteba TV. Lakini pia hapa watu tunakuwa na vipindi vingi sana kwenye channel hii, kuna ma interview, mtu support pia na ma interview hizo pia zinafaa sana. Hapa tunafundisha interview tunazofanya mahojiano na watu pia zote zinafundisha. Hakuna mahojiano mabaya, bali tunaangalia mambo yanayoendana na jamii yetu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unapoona tunapandisha hapa kwenye channel ya Muteba TV, jaribu kuingia na kusikiliza, kwa sababu kuna mafundisho, kuna taarifa za habari, hakuna matusi kabisa hapa, bali tunaendana na taarifa zote zinazoendana na jamii, kipi kinachokumba jamii yetu. Na ndio maana unaona wakati mwingine tunapandisha ma interview. Kwa hiyo mwe mnazidi kutusupport kwenye habari hizo. Tunaingia kwenye tarafa la Fizi pale ambapo mambo ni moto, mambo ni moto, mambo ni moto Minembwe. FARDC pamoja na wazalendo waliweza kuachia mji wa Minembwe kwa masaa kadhaa, lakini wameweza kurudi na kupambana na hawa waasi wanaopatikana maeneo yale na kudhibiti tena mji wa Minembwe. Lakini huku tulikuwa tunaona picha, video zikiwa zinatanda, zikiwa zinatembea kabisa, wakiwa wanasema kwamba wamekamata Minembwe yote. Lakini kwa sasa, mpaka sasa maiti zaidi ya 30 waliokufa pamoja na huyu makanika hazijaonekana mahali popote wanapozika, kama wameweka wapi watu hawajajua, na ndio maana walipambana sana wakamate pale Santre ili waweze kuwazika kwa amani na kaburi zao ziweze kubaki pale pale Santre, Masisi Santre, lakini imeweza kushindikana mpaka sasa. Vyombo vyetu havijaweza kunasa mawasiliano yoyote yale ya kwamba wamezikwa wapi. Ukiangalia maeneo yale hakuna monchwari ambayo wanaweza kaweka ambayo iko na barafu ambayo inaweza kagandisha watu. Kwa hiyo watakuwa wamezikwa huko porini, maeneo ambapo wanadhibiti, au watakuwa wamewasafirisha maeneo mengine. Lakini mapambano bado yanaendelea na masasi bado yanazidi kusikika, huku FARDC wakizidi kusonga mbele kabisa na mapambano. Tuweze kuwatangazia kwamba tena FARDC haiko kila askari wa FARDC ndiye muasi au ndiye ambaye iko kinyume na serikali. Ni baadhi ya wale ambao wako ndani ambao sio wazalendo kabisa, wanajitafutia maslahi yao. Tunapoendelea na habari zetu, tunateremka kabisa pale Fizi ambapo ulinzi pia ni mkali sana tarafani Fizi, ambapo masasi iliweza tena kusikika sana katika usiku, lakini tuweze kuambia raia au watu wengine ya kwamba au wanaopiga masasi ni waporaji, tena ni maskari kabisa wa FARDC ambao wanatafuta maslahi yao, wameshindwa vita, wanaenda kwenye jamii na kwenda kuharibu mali. Tunarudi na habari zetu kabisa moja kwa moja pale Sebele ambapo bado hali ya usalama pia Sebele ya ni ndogo sana. Masasi maeneo mbalimbali yanazidi kusikika, lakini tuweze kuambia tena ya kwamba vyombo vyetu vya habari vimeweza kubaini ya kwamba ni wale wale maskari wa ambao wamekimbia kwenye uwanja wa vita. Lakini habari ambazo tunazo, maskari ambao wameweza kukimbia kwenye uwanja wa vita wameweza kukamatwa na kukamatwa kabisa na kuhukumiwa kifo kabisa. Wote ambao wamekimbia vita, ambao wamekutanika maeneo ya Kalemie, maeneo mbalimbali, Na ambao wamedhibitika serikali imewakamata wote wananyongwa, kwa sababu kumbuka vizuri hii haya maagizo yameweza kutolewa muda mrefu sana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye waliweza kuikana kusema kila mwanajeshi anayekimbia vita yeye ni kupigwa masasi, na kila mtu yoyote anayetoa habari akapeleka kwa adui akishikwa adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo tunapoendelea na habari zetu hizi kwenye channel ya Muteba TV, endelea kusikiliza video mwanzo mwisho, ndipo utakaposikia habari nyingi ambazo tumekuandalia. Habari kuu katika jioni ya leo ni kwamba Goma watu wengi sana, watu 57 wameweza kufariki, wameweza kupigwa na M23 kwa sababu wamekataa kujiunga na vikosi vyote vya M23. Wamekataa kabisa, wakasema sisi hatuwezi tukaingia humo, lakini wamekufa kifo kibaya sana. Kifo ambacho wameweza kufa ni kifo ambacho ni kibaya sana cha kupigwa masasi, wengine kupigwa hata miti vichwani. Yaani ni vifo ambavyo hatuwezi kupandisha hata hapa. Kwa kweli poleni sana wanagoma na poleni sana kwa wakongomani wote mahali popote mnapotufuatilia. Hebu andika unatupata wapi, unatupata kutokea wapi, uko nchi gani, uko maeneo gani? Endelea kutufuatilia kwa sababu hapa tuna vipindi vingi sana ambavyo tunazidi kuvionesha. Na habari kuu tena ambayo tunayo ni kwamba Uvira iko mikononi mwa FARDC pamoja na wazalendo. Wale wote wanaosambaza habari ya kwamba Uvira imeanguka, Uvira haijaanguka, Uvira iko mikononi mwa FARDC. Uvira iko mikononi mwa FARDC na watu waache kusambaza habari za uongo, na wala M23 hawajakanyaga kwenye udongo wa tarafa la Uvira popote, mipaka yote hakuja kuwa M23. Ulinzi ni mkali na hata M23 wanaelewa kwamba ulinzi ni mkali, ndio maana wameshindwa, kwa sababu tangu walikamata Uvira sasa hivi ni mwezi Bukavu sasa hivi ni mwezi mzima walikuwa wanahitaji washike Bukavu kule kote, wanapita pita, wanasema kwamba wazalendo ni raia na FARDC wanakimbia, lakini vikosi vingi sana vya FARDC kutoka maeneo mbalimbali vinazidi kuwasili, kwa sababu njia moja tu ambayo imebaki ni vikosi vinavyoshuka kupitia uwanja kupitia meli vinavyokuja na Kalemi, vinavyokuja na wanajeshi, vifaa vingi vinafika pale Uvira, na ndio maana Uvira ikikamatwa tu basi habari itakuwa imekuisha, habari itakuwa imekuisha. Hakuna njia zote zile za maskari kuweza kuingia tena au Nord Kivu au Sud Kivu, kwa sababu uwanja za ndege zote zimeweza kukamatwa, zote zimekamatwa na hakuna namna gani ya kushusha vifaa. Na hata pale Minembwe kuna uwanja wa ndege, lakini haukidhi vigezo sana kwa ndege kushuka moja kwa moja kutoka kwenye mikoa mikubwa. Pale kuna shuka hizi ndege ndogo ndogo ambazo hazina uwezo mkubwa sana kivile. Basi tunapoendelea na habari zetu, Baraka pia tunakamata habari za Baraka. Wasiwasi imeweza kuonekana sana kwenye mji wa Baraka, lakini huku tukiona raia wakipanda wakishuka kwenye shughuli zao, kwa sababu pale kweli kila mtu ana mawazo ya vita. Ukiangalia watu wa Goma, watu wa Uvira, watu wa Bukavu, watu wa Kamanyola, mikoa hizi mbili kwa kweli ni watu ambao poleni sana, tuweze kuwapa pole kwa sababu hali ya vita inazidi kuonekana, machafuko kila kukicha, miaka zaidi ya 50, vita kila mara, vita kila siku. Poleni sana watu wa mikoa hizi miwili. Lakini pia serikali, raia wanaomba msaada, raia wanaomba msaada sana, hasa raia ambao wanaopatikana Goma wanakufa sana, wanateseka sana, hakuna chakula, yani hakuna maisha. Kwa hiyo vyombo kama Muteba TV tunazidi kupandisha taarifa hizi, serikali iweze kusikia ya kwamba waende wafanye nguvu, wagomboe miji yote ambayo FARDC au wazalendo wameweza kushika. Lakini habari kuu katika jioni ya leo ni kwamba, au asubuhi kwa wale ambao ni asubuhi, M23 wameweza kutangaza kwamba wamesitisha vita, lakini tushawazoea kila mara wanasema vile, afu baadaye kumbe wanajipanga ya baadaye wanajipanga, leo sisi tumeacha vita, hatutaki tena mawasiliano na M23. Mara hawa watu wananga wanakataa, mara sisi hatutaki tena vita, kuanzia leo tumeacha vita, na huku mikoa hawajaacha, lakini wametangaza kwamba wataacha maeneo zote ambazo wamedhibiti, kwamba wataachia mikoa yote.
Mahali popote ambapo wamezibiti. Tutakuendelea taarifa hii kwa vizuri sana. Chao.